Masanja Television, we do gospel.
Okay, yes, mtazamaji wa Masanja TV, karibu sana kwenye kipindi cha Gospel Fresh. Kama vile ambavyo unavyofahamu, kila siku mimi na wewe mkataba wetu ni mmoja tu, kuhakikisha kwamba nakupatia zile stories, interview pamoja na updates kutoka kwa waimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia kutoka kwa watumishi na watu tofauti tofauti ambao wanajihusisha na muziki wa Injili. Leo niko na mtumishi wa Mungu anaitwa ni Apostle, ni nabii.
Ni Nabii Immaculata Mwambi.
Safi. Kwanza kabisa unahitaji kufahamu ama mtazamaji wa Masanja TV anahitaji kufahamu kitu kimoja kutoka kwako. Uliwezaje kugundua kwamba wewe ni nabii?
Kuna wakati nilipita kwenye wokovu kwa sababu nilitoka kwenye maisha ya uharibifu sana. Lakini wakati nimepita kwenye wokovu nikawa naisikia sauti ikiniambia mambo ambayo mwenyewe nilikuwa sielewi. Lakini basi ashukuriwe Mungu kwamba wakati nimeambiwa niandae semina, nilisikia tu kwenye maono kwamba andaa semina kwa ajili ya wanawake, kuna mwanamke anatupa mtoto na vitu mbalimbali. Wakati nimeandaa semina nilikuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili, mimi pia ni mwimbaji. Sasa wakati nimeandaa semina hiyo, huko nyuma nilionyeshwa maono kwamba nitakutana na mtu mmoja ambaye atafanya kazi hiyo ya kufundisha kwenye hiyo semina. Kwa nikamkumbuka mama mmoja anaitwa Apostle Helen.
Helen Sogia naomfahamu.
Helen Sogia unaomfahamu ya, nilikuwa na business card yake nikampigia, nikamwomba kuja kufundisha kwenye hiyo semina kwa sababu mimi sio mwalimu na nilikuwa sielewi chochote hicho. Basi alipokuja mama Helen alifundisha siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu wakati nimempeleka hotelini akaniambia Roho wa Mungu ananiambia wewe ni mtumishi wa Mungu. Nikamwambia mtumishi ni nini? Maanake sielewi. Lakini huko nyuma nilishapita kwa manabii kadhaa. Kitu ambacho ninakikumbuka nilipita kwa Nabii Nyaga, Peter Nyaga. Alikataa kuniwekea mkono, akanambia wewe ni nabii sikuwekei mkono. Kaa na Mungu akufundishe. Sasa hayo maneno yote nilikuwa naambiwa na watu nilikuwa sielewi na sielewi unabii ni nini. Lakini basi baadaye sasa wakati niambiwa na Helen Sogia nilirudi, nilikuwa na mtumishi wa Mungu, mwanangu wa kiroho Agustino, nikamwambia, wakasema basi mama tuanzishe kanisa nyumbani tusali. Sasa kama umeambiwa wewe ni mtumishi na unatakiwa uanzishe huduma unafanyaje? Kwa hiyo tukaanza kusali sebleni, lakini hatua yoyote ambayo ninaifanya Mungu alikuwa anasema nami kwenye maono.
Sawa. Tunafahamu kwamba katika huduma ya unabii ama neno nabii kibiblia kwamba tunajua kwamba kuna nabii kama ofisi, alafu pia kwamba kuna unabii kama ni karama.
Yes.
So sasa wewe kwamba unatumika kwa namna gani, kwamba nabii kama ofisi ama ni nabii kama ni karama?
Nabii kama karama.
Sawa, okay. Sawa, tunahitaji sasa kufahamu kitu kimoja. Baada ya kugundua kwamba wewe ni nabii, ni changamoto gani ambazo ulizokutana nazo katika baada ya kuanza kufanya kazi hiyo ya unabii?
Changamoto ni nyingi kwa sababu shetani hupinga kilicho cha Mungu siku zote. Nilipita changamoto nyingi tu hata kabla hatujafikia hatua ya kuweka hema kwa ajili ya kuabudu. Mambo mengi yaliibuka, lakini pia hata baadhi ya watumishi wale ambao walisema sasa nina karama ya kinabii wakaanza kugombana nami na kutengana nami. Lakini kila siku nilikuwa naisikia sauti ya Mungu ikiniambia simama mwenyewe kwa miguu yako, nataka nikutumie. Nilisimama hapo.
Sawa, unamtumikia Mungu katika engo ya unabii na upo katika anga la Morogoro. Sawa. Biblia inasema kwamba Mungu hawezi akafanya jambo pasipo kuwafunulia siri zake manabii wake. Na kipindi kifupi ambacho kilichopita, naweza nikasema kama mwezi mmoja hivi, katika mkoa wa Morogoro kulitokea na tukio ambalo lililopelekea simanzi kwetu sisi wa Tanzania kwa ndugu zetu ambao walipata kifo kwa ajili ya ajali ambayo ilikuwa imetokea ya lori la mafuta. So nahitaji kufahamu sasa, ukiwa kama nabii, Mungu hakuweza kuzungumza na wewe kwa ajili ya kutuambia sisi watoto zake labda tuwe na tahadhari ili kwamba kuepuka yale maafa ambayo yalitokea?
Mimi ni nabii wa haki na kweli. Sio nabii wa kusema ili watu wajitwalie utukufu fulani. Mungu hakunionyesha chochote kwa ajali iliyotokea Morogoro.
Sawa, nikisoma Biblia nagundua kitu kimoja kwamba kwa kipindi kile, kwa mfano kama kwenye Agano la Kale, kulikuwepo na watumishi walikuwepo kwa vizazi. Kwa mfano tunaona Musa ameondoka, baada ya Musa kuondoka akaja Joshua, akaja alikuwepo Elia, baada ya Elia kuondoka akaja Elisha. Sasa sijafahamu kitu kimoja kwa kizazi hiki ambacho tulicho nacho sisi, maana kila kona tukienda tunakutana na nabii. Sijajua ili wimbi wa utitiri wa manabii ni nini?
Mimi siwezi kusema chochote kwenye hiko kwa sababu neno linasema hakuna anayemhukumu mtumishi wa Mungu. Hiyo neno lipo. Tunachotaka kusema kwamba nabii ni nani? Ukienda kwenye Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 18:18 utaona nabii ni mtu ambaye yuko miongoni mwa watu, ila Mungu humteua kwa kusudi.
Kwa sababu maalum, kufikisha ujumbe wake mbele za watu. Sasa kama kasema nabii ni watu ambao anawachagua watu miongoni mwa watu, maana ataendelea kuwachagua tu. Hata wakiwa wangapi Mungu atawachagua, ili mradi tu watumike, labda Mungu anataka kufikisha ujumbe wake kwa jambo fulani.
Sawa. Huduma ya kinabii Tanzania imekuwa inachukuliwa kama kikundi fulani cha waasi kutoka no sure, yani kwamba kuna baadhi ya wachungaji wa makanisa ya Kipentekoste wanachukulia kwamba huduma hii ya kinabii ama hizi huduma za ministry yani zinachukuliwa kana kwamba kama kikundi cha waasi hivi. Unahisi kwamba vita inatokana wapi? Lakini kuna baadhi ya watu wameweza kuniambia kwamba ni kutokana na maslahi binafsi, afu na the way jinsi nyinyi manabii mnakula sana bata kuliko wachungaji.
Labda niseme hivi. Neno linasema alivyo mfalme ndivyo watu wake walivyo. Sasa kama nabii anazungumza maneno ya Mungu, unategemea atakuwa kinyume na Mungu? Kama Mungu ni Mungu wa mafanikio, lazima nabii naye apate mafanikio. Na ndio maana neno linasema ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu za kinabii. Kama mtu hataki kumpokea nabii, atapataje thawabu za kinabii? Maana yake ampokeaye Mungu kwa kuwa ni Mungu atapata thawabu za Mungu. Sasa hii inayosemekana kwa manabii kweli tunasikia. Siku hizi ukisema, mimi kuna mtu mmoja alikuja akaniambia, mtumishi usijiite nabii, jiite mchungaji, kwa sababu karama ya kinabii imechafuliwa, kuna manabii wa uongo na nini na nini na nini. Biblia ilishatamka manabii wa uongo hapo. Lakini sasa tukikataa hii karama ya kinabii, nani ataleta manabii wa kweli? Watajulikanaje hao manabii wa kweli? Na nabii inasema kwamba nabii wa kweli hawezi kunena kwa kinywa chake, kwa sababu akinena kwa kinywa chake halitatimia. Mimi wanangu hapa wanaona wa kiroho kwamba na sitoagi unabii mara kwa mara. Nikisema Mungu ananiambia kuna hiki na hiki na hiki, na kweli kinakuwa. Na nikimtabiria mtu hapa asipopokea aje aniulize kwamba sikupokea, kwa sababu Mungu wangu hasemi uongo. Lakini sasa karama ya kinabii inapigwa vita kwa sababu uelewe kwamba vita yetu ni ya ulimwengu wa roho. Na shetani ndo anayepiga vita kazi za Mungu. Shetani adui yake wa kwanza ni Mungu kwa mwanadamu. Kwa hiyo kwa kuwa maneno ya nabii yanatoka kwa Mungu, lazima tusikie kelele kwa manabii.
Sawa, swali langu la hapa na pale kidogo. Biblia inasema kwamba nabii akitoa unabii usipotimia, huyo atakuwa amejikinai mwenyewe, yampasa pigwe mawe mpaka afe. Ikitokea kwa mfano ukatamka neno alafu mwisho wa siku hajatimia, vipi mama? Uko tayari tukupige mawe?
Andiko anasemaje? Si apigwe mawe. No, nipige mawe kwa sababu sisemi kwa kinywa changu. Nasema kile ambacho Mungu ananithibitishia niwaambie watu. Na tunasema hayo, watu waache manabii wale bata kwa sababu haleluya. Si hivyo vitu vinatoka kwa Mungu. Na tunakesha kuvitafuta kwa Mungu. Acha tuvipate. Nao wachungaji wako kwenye karama yao. Kila mtu na karama yake. Kuna utofauti wa karama, lakini roho ni yeye.
Yule yule. Sawa. Bwana Fresh, mtazamaji wa Masanja TV, hii ni Gospel Fresh, Gazuko Junior, niko mkoani Morogoro kwa ajili ya kupiga story na mtumishi wa Mungu Nabii Immaculata Mwambi. Bwana, siku hizi manabii wamekuwa wanapenda sana vitonga. I mean kwamba likitokea tukio pap limeenda, ni mtu kaona kitu ndo anakuja anaibuka, nilitabiri mwaka fulani tarehe fulani kwamba itakuja itatokea hii. Kwa nini?
Hao manabii. Ila mimi ninasema kile ambacho naambiwa niseme.
wewe
Kama sikuambiwa sitasema. Kwa mfano limetokea tukio la Morogoro, mimi nimesema tu Mungu amehubiri. Kwani nilisema Mungu aliniambia kutatokea tukio kubwa? Siwezi kusema kitu ambacho Mungu hajasema. Lakini sio kila wakati Mungu anasema. Manabii tuko wengi. Aweza akafunua kwa nabii mwingine, kwa mwingine akakaa kimya. Nalo pia linawezekana.
So, manabii siku hizi pia naona mnaishia sana mijini, yani hamfiki vijijini kule. Kwa nini?
Mimi nafika na vijijini kwa sababu hata Matombo, kama unafahamu kuna sehemu moja inaitwa Matombo Morogoro, ninahubiri huko, ninaenda na watu na wahubiri, lakini ninaenda mikoa mbalimbali nafanya kazi ya Mungu.
Sawa, okay, mi labda ni kushukuru tu kwa time fupi ambayo tumepiga story mimi na wewe, labda kama kuna lolote ambalo ulikuwa unataka kushare na mtazamaji wa Masanja TV.
Labda tu niseme watu waache kupinga karama ya kinabii, kwa sababu neno linasema katika Biblia, muamini Mungu ili uthibitike na waamini manabii wake ili ufanikiwe. Sasa mafanikio ya mtu, hebu kimbilia kwa nabii. Jifunze neno kwa watumishi wa Mungu, wachungaji, lakini nenda kapokee baraka zako kwa nabii. Hiyo ni muhimu. Lakini kitu kingine basi, ninawakaribisha katika huduma ya Eniakore Mission Ministry Morogoro, kwa mtumishi wa Mungu nabii, lakini wakati mwingine ni mwimbaji pia, Immaculata Mwambi. Na tarehe 1 mwezi wa 12 Mungu amenipa mafunuo ya kuandika kitabu Ndoa Takatifu, Ndoa Isiyo na Maumivu, inatoka kwa Mungu, na nitaizindua hapa na watumishi wa Mungu mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali. Kwa hiyo ninawaambia tu wasikemee karama ya kinabii.
Mama, una ndoa?
Mimi sina ndoa na sijaolewa na sijasikia sauti ya kuolewa bado.
Hasa umetoa wapi ujasiri kutufundisha na kuandika kitabu cha
Mimi sijatoa kwenye akili yangu, ila nimefundishwa nieleze hayo. Lakini pia na mimi ni mtu ambaye nilipita kwenye ndoa zenye maumivu na nilisikia sauti ya Mungu ikiniambia muache huyo, sio mume wako. Nilimwacha mume nikiwa na ujauzito, kwamba sauti ya Mungu ilisema ndani yangu muache, sio mume wako. Na kweli hakuwa mume wangu, kwa sababu nilikuwa naishi maisha ya upotevu, niliishi na mume wa mtu na nilimuacha kabisa. Kwa hiyo Mungu amesema nami niandike kitabu. Kuna watu wanaishi na ndoa zisizo zao, ndio maana wanapata maumivu.
Poa, shukrani. Labda nikuache tu na swali la mwisho tu moja. Siku hizi mtumishi yoyote akianza kazi ya utumishi huwa kuna vitu lazima ajisacrifice. Kiingereza na njei kina wenyewe. Lazima kuna vitu aachane navyo, sawa? I mean kwamba kuna watu wameachana na familia zao kwa ajili ya huduma. Kuna watu wameamua kuacha kazi ambazo walikuwa wameajiriwa, wengine benki, wengine kwenye maofisi makubwa kwa ajili ya huduma. Wewe upande wako uliacha nini ili kuambatana na huduma? Tumalizane.
Mimi sikuacha mwenyewe, ila niliachishwa na Mungu. Kama unaifahamu Kingston Hotel, ilikuwa hoteli na imiliki night club ile, na miliki Jahazi Hoteli, na miliki biashara kubwa kubwa, lakini Mungu alivunja biashara zote mpaka siku ya mwisho nilikuwa natafuta 1000 ya kula. Ndio maisha niliyoishi.
Shukrani, asante sana mtazamaji wa Masanja TV kwa kuwa na mimi ndani ya Gospel Fresh tangu pale Nabii Immaculata Mwambi mpaka muda huu hapa. Tukutane tena mpaka next time hapa hapa Gazuko Junior, ukipenda unaweza kaniita Baba Neema. Nyuma kamera Katule, barikiwa.
Masanja Television, we do gospel.